Kisasi na kinyongo huondoa nguvu ya kujibiwa maombi. Kisasi na kinyongo huondoa nguvu ya kujibiwa maombi. Sema kisasi na kinyongo huondoa nguvu ya kujibiwa maombi.
Kujibiwa maombi.
Watu wengi sana wana vinyongo. Kinyongo kinakufanya wewe kutokujibiwa maombi.
Amen.
Na kama kuna kitu ambacho lazima kwenye maisha yako au kwenye moyo wako ukiondoe, ni kitu kinachoitwa kinyongo. Sema kinyongo.
Kinyongo.
Sijasema kinyonga, nimesema kinyongo.
Kinyongo.
Halo?
Amen.
Naamini kila mtu anaelewa maana ya kinyongo.
Ndio.
Kinyongo maana yake aidha mtu fulani aliyekukwaza au aliyekuumiza au aliyekujeruhi katika maisha yako, ukamkamata ukamweka kwenye moyo wako, na muda wote ni kwamba saa nyingine labda huna uwezo,
Amen. Ndio. Ndio.
labda huwezi kumfanya kitu chochote,
Amen.
lakini sasa unabaki na kinyongo. Yani ndio wale wanachukua kidole anang'ata na meno, afanye hivi. Kile kinaitwa ni kinyongo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ninaamuru roho ya kinyongo ikutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninaamuru roho ya kinyongo ikutoke kwa jina la Yesu.
Amina.
Tena hichi kinyongo kiko sana.
Ndio.
Amen.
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 Unajua mwanaume na mwanamke walivyoumbwa, wameumbwa kwa namna ya tofauti na kwa jinsi ya kipekee.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Yesu aliwajalia wanaume.
Ndio.
Wanaume ni watu wa ajabu.
Amen.
Wanaume ni wa ajabu.
Amen.
Kwa nini wa ajabu?
Ndio.
Kwa sababu wanaume wanaweza wakapigana ngumi na wakatoana meno, alafu kesho ukashangaa wanaongea pamoja.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Lakini wanawake wanaweza wakanuniana miaka 10. Hawajapigana, kuchukiana tu na kununiana miaka 10. Lakini wanaume wanaweza kupigana wiki moja tu, wiki ya pili wanaongea pamoja.
Amen.
Hiyo ni tofauti ya mwanaume na wanawake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ijapokuwa kwenye swala la kinyongo, kinyongo kiko kwa wanaume, kiko kwa wanawake.
Ndio. Ndio. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninataka uelewe jambo moja, ya kwamba neno la Kristo linasema usifanye kisasi.
Ndio. Amen.
Usifanye kisasi.
Amina.
Yesu anasema kisasi ni cha kwake na yeye atalipa.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Biblia inasema wazi ya kwamba vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama.
Ndio.
Yaani vita vyetu sisi haviendani na panga, bastola, mkuki, kisu.
Ndio.
Hatuhitaji kuwa mabondia. Sema amen. Ndio maana unaona mtumishi wa Yesu anaweza kunyanyua mkono mtu likubwa bouncer likalala chini bila kumpiga ngumi, akaanguka chini.
Ndio. Amen.
Kwa sababu vita vyetu sisi sio vita vya damu na nyama, sio vita vya kimwili.
Amina. Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Watu wengi hawaamini kwamba Yesu anaweza akapigana na watesi wako.
Ndio.
Wanataka kupigana wao wenyewe.
Ndio.
Ukipigana wewe mwenyewe, Yesu anakuachia hiyo vita.
Ndio. Amen.
Lakini ukimruhusu Yesu akusaidie kupigana hivyo vita, utauona mkono wa Yesu.
Ndio. Amina.
Utaona Yesu atakavyokusaidia.
Amen.
Huwezi ukamsaidia Yesu kazi. Sema tena amen.
Amen.
Hata tunapohubiri Injili hatumsaidii Yesu kazi, bali sisi tunatakiwa tuwe na bidii, kwa sababu ametuita tufanye kazi yake kwa moyo zaidi. Lakini kazi hii ya kumtumikia Yesu ni ya Yesu mwenyewe.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Ndio maana hata wewe, hata mimi, Yeyote anayepata fursa ya kumtumikia Yesu lazima amtumikie kwa nguvu zote, kwa sababu ni upendeleo.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sema tena amen.
Amen.
Hata kuokoka ni upendeleo. Kuokoka, mwambie mwenzako kuokoka ni upendeleo. Mwambie tena. Kuokoka ni nini? Ni upendeleo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kuokoka ni upendeleo. Kwa sababu kuna watu wengi hawajaokoka, lakini wewe umeokoka kwa sababu Yesu anakupenda na amekupendelea wewe. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Fungua kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari wa 18.
Usifanye kisasi wala kuwa na kinyongo juu ya wana wa watu wako.
Usifanye kisasi wala usiwe na kinyongo juu ya wana wa watu wako.
Amen. Amen.
Endelea.
Bali umpende jirani yako kama nafsi yako.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Sisi huwa nashangaa hata watumishi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Wengine wanakuwa na mipasho. Mipasho haitakiwi. Wewe mwache Yesu apigane na wewe.
Amen.
Mwache Yesu apigane na maadui zako.
Amina.
Mwache Yesu akupiganie.
Amen.
Mwache Yesu akutetee. Sema tena amen. Haleluya.
Amen.
Anasema kinyongo, usifanye kisasi wala usiwe na kinyongo.
Ndiyo.
Kwa sababu unapokuwa na kinyongo ndani yako, maombi yako unayakwamisha.
Ndiyo. Amen.
Maana yake ni nini?
Ndiyo.
Wakati wewe Yesu anajiandaa kutetea, anakuta wewe tayari umeshachukua panga, tayari umeshaenda kwa mganga, tayari umeshaleta vurugu, tayari ushapiga mtu.
Ndiyo. Amen. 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 Amen.
Sasa Yesu anakuteteaje? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Msihukumu.
Amen.
Msihukumu.
Mungu.
Msije
Mkahukumiwa ninyi. Mkahukumiwa ninyi.
Muuaji anauliwa.
Ndiyo.
Anayependa kusingizia wengine naye siku watamkomesha, watamsingizia.
Ndiyo.
Anayepiga watu iko siku atapigwa.
Amina.
Anayetesa wengine iko siku na yeye atateswa.
Amen.
Asio kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Anayeacha wengine naye siku moja ataachwa.
Ndiyo.
Hujawahi kuona mwanaume anaacha mke wake, anaoa mwingine na yule aliyemuoa naye anachomoka?
Ndiyo.
Hujawahi kuona? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Ukihukumu utahukumiwa.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Usiwe na kinyongo na mtu.
Ndiyo.
Lakini kama mtu amekosea mwambie. Kama kuna mtu amekutendea jambo baya usiache kumwambia.
Ndiyo.
Lakini usiwe na kinyongo wala usiwe na kisasi naye. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Watu waliookoka hawataki kuwa na kisasi au na kinyongo. Kinachotakiwa kwenye maisha yako wewe, Bwana Yesu Kristo atukuzwe, ni kumkabidhi Yesu, alafu Yesu atashughulika mwenyewe.
Ndiyo. Amina. Amen.
Yesu atakuwa mtetezi katika maisha yako.
Amina.
Ndio maana tunaomba.
Amen.
Ndio maana tunamtumikia Yesu. Ndio maana tunaifanya kazi ya Yesu.
Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Ndio maana hakuna mvua ya wenye haki na waovu.
Ndiyo.
Hakuna jua, jua likichoma linawachoma waliookoka na wasio.
Okoka.
Mvua ikinyesha inanyeshea shamba la mwenye dhambi na shamba la mlevi na shamba la mtakatifu.
Amina.
Asi kama hujasema ameni wewe.
Amina.
Asemi hawa ambao wana dhambi hawa jua litawamulikia, liwamulikia hao watakatifu tu.
Ndiyo.
Ndiyo.
Jua linawamulikia wote.
Amen.
Mvua itawanyeshea wote.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema kuna watu wa aina mbili.
Ndiyo. Ndiyo.
Kuna mtu aliyejenga maisha yake juu ya mwamba, na kuna mwingine amejenga maisha yake juu ya mchanga,
Ndiyo. Ndiyo.
nyumba yake. Amen.
Ndiyo. Amen.
Lakini upepo unapokuja kupiga,
Ndiyo.
hausemi kwamba huyu amejenga kwenye mwamba upepo usije. Upepo utakuja.
Amina.
Mafuriko yatakuja.
Ndiyo.
Yatapiga nyumba iliyojengwa juu ya mchanga na nyumba iliyojengwa juu ya mwamba.
Ndiyo. Amina.
Yale mafuriko yatapiga nyumba zote.
Amina.
Lakini kitakachosaidia yule aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba,
Ndiyo. Ndiyo.
mafuriko, upepo utapiga, lakini atakuwa imara.
Amina.
Nasema atakuwa imara.
Amen.
Yamkini mara nyingi tu korona inakupiga alafu hata ikutingishi na wala uisikii na wala huna dalili wala ugui wala unaishi tu.
Ndiyo. Amen.
Lakini mwingine akiguswa tu mafua, huyo kwenda huyo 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 anapumulia mashine.
Ndiyo.
Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Lakini kwa sababu wewe umejengwa juu ya mwamba, Yesu anakutetea.
Amina.
Yesu anakupigania.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana huwezi ukatetea uzima ulionao, bali Yesu ndio atakayetetea uzima wako.
Ndiyo. Amen.
Yesu ndiye atakayetetea uhai ulionao.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Yesu anasema usiwe na kinyongo.
Ndiyo. Ndiyo.
Kinyongo maana yake ni nini?
Ndiyo.
Inawezekana kuna watu wanakutendea mabaya.
Ndiyo.
Inawezekana kuna watu wanakusema.
Ndiyo.
Mimi walishanisema mpaka wamechoka.
Ndiyo.
Inabidi watafute nyingine.
Amen.
Lakini hainifanyi mimi kuacha kuhubiri.
Amina.
Hainifanyi mimi kuendelea kumhubiri Yesu.
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amina.
Hata wewe pia wakikusema usimwache Yesu.
Amen.
Hata wakikukosoa usimwache Yesu.
Amina.
Hata wakisema bwana huyu hatumuelewelewi, acha wasikuelewelewe, lakini wewe mtumikia Yesu.
Amen.
Haujasema ameni kubwa wewe.
Amina.
Kwa nini?
Ndiyo.
Kwa sababu Yesu siku zote anawapenda wale wampendao.
Ndiyo. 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 Amina.
Bila kuangalia wakoje, anawapenda wale wampendao.
Amen. Amina.
Na anasema katika kuwapatia mema atawapatia wale wampendao, waliokubali kulicha jina lake.
Ndiyo. Amen. Amina. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema kisasi ni cha Yesu.
Kisasi ni cha Yesu.
Sema kisasi ni cha Yesu.
Kisasi ni cha Yesu.
Sema Yesu atalipa.
Yesu atalipa.
Sema Yesu atalipa.
Yesu atalipa.
Sema Yesu atalipa.
Yesu atalipa.
Kisasi ni cha Yesu.
Kisasi ni cha Yesu.
Kisasi ni cha nani?
Ni cha Yesu.
Kisasi ni cha nani?
Ni cha Yesu.
Ni cha Yesu.
Amen.
Ni cha Yesu.
Amina.
Mimi niliwahi kupewa mahali pa kufanyia huduma,
Ndiyo.
nikawa nalipa na kodi.
Ndiyo.
Lakini siku moja nilivyoondoka nikakuta kila kitu kimewekwa pembeni, alafu hapo watu wanaendelea kunywa pombe. Kodi nalipa, namtumikia Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Viti vikaondolewa, kila kitu, watu wanaendelea kunywa pombe. Nilimwambia mwanangu mmoja, beba mlango, beba viti, peleka nyumbani kwangu, Yesu atatupa mahali pa kuabudu.
Ndiyo. Amina.
Sikuchukia mtu
Amen.
wala sikulaani mtu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Kisasi ni cha Yesu.
Amina.
Anayeshindana na maisha yako, anayekupiga vita kwenye wokovu, mwache aendelee.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Wala saa nyingine usishindane naye.
Amina.
Mwache aendelee.
Amen.
Anayekusema vibaya, mwache aendelee.
Ndio. Amen.
Usishindane naye.
Amina.
Na wala usiwe na kinyongo naye.
Amen.
Asiwe kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Yesu atapigana kwa ajili yako.
Amina.
Yesu atakuwa mtetezi kwa ajili yako.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mshindi ni mshindi tu, hata kama hajatangazwa kwamba ni mshindi.
Ndio. Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Unachotakiwa wewe ni kitu kimoja.
Ndio.
Endelea kuomba.
Amen.
Nasema endelea kuomba.
Amen.
Endelea kuomba.
Amen.
Na endelea kuvunja nguvu za giza.
Amen.
Endelea kuharibu katika ulimwengu wa roho.
Amina.
Hata kama ni nguvu za kichawi, endelea kuziharibu katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Hata kama ni maneno mabaya, endelea kuyavunja kwenye ulimwengu wa roho.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana vitu vingine ni vya ajabu kweli kweli.
Ndio. Amina.
Saa ingine unaweza kukuta ugonjwa ni wa aina moja, lakini mume ana ugonjwa, mke hana ugonjwa.
Ndio. Ndio. Amina.
Au mke ana ugonjwa, mume hana ugonjwa.
Ndio. Amen.
Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amina.
Yesu anaweza akakutenganisha na mabaya.
Ndio. Amen.
Nasema Yesu anaweza kukutenganisha na mabaya.
Amen.
Yesu anaweza kupigana na maadui zako.
Amen.
Mwambie mwenzako usifanye kinyongo.
Usifanye kinyongo.
Mwambie usifanye kisasi.
Usifanye kisasi.
Waibrania 10 mstari wa 30. Nisomee.
Mimi nitalipa. Na tena Bwana Yesu atawahukumu watu wake. Amen.
Sema hiyo imependeza.
Hiyo imependeza.
Emrudia kusoma waelewe.
Ninarudia kwa jina la Yesu Kristo. Maana twamjua yeye aliyesema, kupatiliza kisasi ni juu yangu,
Yesu ndiye atakayepatiliza kisasi juu ya wale.
mimi nitalipa.
Yesu atalipa, sio wewe ndio utakayelipa. Yesu ndo atalipa. Endelea.
Na tena Bwana Yesu atawahukumu watu wake.
Na tena
Amen.
mchungaji atawahukumu watu wake.
Bwana Yesu atawahukumu watu wake.
Kuhani atawahukumu watu wake.
Bwana Yesu atawahukumu watu wake.
Kazi yangu mimi ni kukuonya, kukukemea, kukufundisha, kukuelekeza.
Ndiyo. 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 Amen.
Kukuhukumu ni Yesu.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kuna vitu vingi sana nimejifunza katika mambo ya huduma.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Yesu ametupa mamlaka yote.
Ndiyo.
Lakini usichague laana, chagua baraka.
Amen.
Kwa sababu yeye anasema katika kinywa kimoja hakiwezi kutoka baraka na nini? Kuna watumishi wana kinywa cha laana, na akikutamkia laana inakupata, na yeye kazi yake ni kulaani.
Ndiyo.
Lakini si kwamba yeye atapona, na yeye siku moja atalaaniwa.
Ndiyo. Amen. Amina.
Lakini kinywa kikiwa cha kubariki, na watu watabarikiwa.
Ndiyo. Amen.
Na anayekulaani laana inarudi kwake, alafu unabaki kubarikiwa.
Amen.
Mbona useme ameni kubwa wewe?
Amen.
Ninakufundisha siri ya maombi. Halo?
Amina.
Halo? Halo?
Amen.
Na ukiona Yesu anawabakisha watesi wako,
Ndiyo.
yani Yesu anawabakisha watesi wako, kuna sababu mbili.
Ndiyo.
Aidha Yesu anampa nafasi ule mtesi wako aokoke Jua Yesu kama ulivyomjua Yesu.
Ndiyo. Amen.
Namba mbili, inawezekana Yesu amemwacha huyo mtesi wako ili aje ashuhudie vile ulivyoinuliwa na kubarikiwa katika maisha yako.
Ndiyo. Amen.
Haujasema ameni kubwa wewe. Kosa nyingine hata usiumie.
Ndiyo.
Kwa nini huyu ananitendea mabaya bado anaishi?
Amen.
Wewe mwache tu aendelee kutukana, aendelee kudhihaki, aendelee kuishi, kwa sababu kuna baraka kubwa ambazo yeye anatakiwa azione kwa macho ili ajue kama umeitwa na Yesu.
Amen.
Sio kama unaelewa sawa sawa. Haleluya. Haleluya. Usiwe na kinyongo. Usiwe mtu wa kisasi. Anasema Yesu anasema mimi nitalipa.
Ndiyo.
Sio mimi kuwa ni kifaru. Yesu anasema yeye atalipa.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Unachotakiwa wewe ni kuomba.
Ndiyo.
Ni kufanya nini?
Ni kuomba.
Kuna watu wengine, hebu nikupe mfano.
Ndiyo.
Na wengine wameshaona hili au limewahi kuwatokea. Unakuta una mama mkwe mchawi.
Ndiyo.
Unafanyaje? Unahama kwenye ndoa, unakimbia, na unakuta mume wako anakuambia, wewe kwani unisalimia mama? Kwa nini hujafanya hivi kwa mama? Lakini mama mkwe mchawi. Unafanyaje? Sio tu kuvumilia, unaendelea kumwomba Yesu.
Amen.
Lakini ukikutana naye unamsalimia.
Ndiyo.
Kama inawezekana hata kunywa chai, mnakunywa chai pamoja.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Lakini akili Sio akili kichwani tu.
kichwani.
Yesu pia awepo moyoni.
Amen.
Yesu akae ndani yako.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Iko siku.
Ndio.
Ni sawa na mume hataki kuokoka, we mwache tu. Yesu anampa muda.
Amen.
Na siku Yesu akichukua maamuzi usianze kulalamika tena.
Ndio.
Yesu anachukua, anakupa nafasi.
Amen.
Anampa nafasi huyo mtu.
Ndio.
Sema tena amen.
Amen.
Lakini wewe songa mbele na Yesu.
Amina.
Nasema wewe songa mbele na Yesu.
Amen.
Kwa sababu mengine yananipasa.
Amina.
Unajua saa nyingine hata kwenye huduma unaweza kusalitiwa na mtu ambaye ulikuwa utarajii kama atakusaliti.
Ndio. Amina.
Lakini kumbe Yesu ana makusudi.
Ndio.
Kwa nini huyo mtu amekusaliti?
Amen.
Labda yamkini ulikuwa unamtegemea sana.
Ndio.
Labda ulikuwa unajua pasipo yeye huwezi kula chakula.
Ndio.
Sio kama unanielewa sawa sawa.
Amen.
Labda ulifikiri bila yeye hutaweza kuhubiri injili.
Ndio.
Kwa kuna sababu nyingi sana.
Amina.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana saa nyingine Yesu akiona kuna kitu nakitegemea kuliko yeye, saa nyingine anaweza akakiondoa.
Ndio. Amina.
Ni kweli.
Amen.
Usije ukathubutu kumpenda Yesu, kumpenda mtoto kuliko Yesu.
Amina.
Ukimpenda sana mtoto kuliko Yesu, unaleta hatari kwa mtoto wako.
Ndio. Amina.
Mimi ndio nakwambia.
Ndio.
Unaleta athari kwa mtoto wako.
Amina.
Ukipenda mume kuliko Yesu, unamweka hatiani mume wako.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio nakwambia.
Ndio.
Sema tena amen.
Amen.
Lazima umpende Yesu kwanza.
Amina.
Lazima umpende Yesu kwanza.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka utaomba leo umwambie Yesu, ninaamini kisasi utalipa wewe.
Amen.
Hebu fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu. Nikuonyeshe kitu pale. Yesu alikuwa analindwa.
Ndio.
Na hata kumwona Yesu kulikuwa na utaratibu. Kulikuwa na nini?
Utaratibu.
Kulikuwa na nini?
Na utaratibu.
Na utaratibu. Yohana sura ya 12 mstari wa 20 Twende mpaka ule mstari wa 22. Soma.
Ninasoma Yohana Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 20 hadi wa 22. Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwea kwenda kuabudu kwenye sikukuu.
Njoo.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha.
Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha
miongoni mwa watu
miongoni mwa watu
waliokwea kwenda kuabudu,
walikwea kwenda kuabudu, wanaenda sasa kwenye ibada. Endelea.
Kwenye sikukuu.
Kwenye sikukuu, sio ilikuwa sikukuu gani, lakini kwenye sikukuu. Endelea.
Basi hao walimwendea Filipo.
Basi hao watu walimwendea Hawakumwendea Yesu kwanza, walimwendea Filipo,
mtu wa Bethsaida.
Subiri kwanza, sio kama wananisikiliza. Nasema watu walimwendea
Filipo.
Unaenda hapo tena hapa. Endelea.
Mtu wa Bethsaida ya Galilaya.
Mtu wa Bethsaida ya Galilaya. Watu walimwendea Filipo. Endelea.
Wakimwomba,
Wakimwomba, wakisema,
wakisema, Bwana, Bwana, sisi tunataka kumwona Yesu.
Wanamwambia Filipo, tunataka kumwona Yesu.
Ndiyo.
Yaani sawa na leo unaenda kwa Filipo, Bwana mimi nataka kumwona kuhani.
Amina.
Mbona useme ameni wewe?
Amen.
Wanamwendea Filipo, wanamwambia Filipo, tunataka kumwona Yesu.
Ndiyo.
Endelea.
Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Filipo akaenda akamwambia Andrea.
Ndiyo.
Filipo na Andrea wanaongea, ise kuna mtu fulani anataka kumuona kuhani.
Amina.
Kuna mtu fulani anataka kumuona Yesu.
Amen.
Filipo akamwambia Andrea.
Ndiyo.
Endelea.
Kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu.
Kisha Filipo, shikaneni mikono, na Andrea wakaja wakasema, kuhani, kuna mtu anataka akuone.
Amen.
Mbona useme ameni wewe?
Amina.
Sasa wewe leo ukiambiwa fuata viongozi ili muone kuhani, yani mimi wananisumbua sumbua, siwaelewi elewi, labda uelewi Biblia. Lakini huo ni utaratibu.
Amina.
Yesu alikuwa na utaratibu.
Ndiyo.
Watu walimuona Filipo, Filipo akamwambia Andrea, alafu Filipo na Andrea wakaja kwa Yesu.
Amen.
Wakasema, Bwana, kuna watu wanahitaji wakuone.
Amina.
Sema tena amen.
Amina.
Kwa Yesu alikuwa na utaratibu.
Ndiyo.
Yesu alikuwa na nini?
Na utaratibu.
Yesu alikuwa na nini?
Na utaratibu.
Na utaratibu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen. Mbona amen yako inakuwa ndogo sana?
Amina.
Halo? Halo? Umeamini hata ni kwa nini unaambiwa ukitaka kumuona kuhani, muone fulani, muone fulani. Umeanza kuelewa sasa?
Amen.
Piga makofi kama umeelewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu atalipa kisasi.
Ndiyo.
Kisasi ni cha Yesu, sio cha kwako.
Amen. Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Alafu anasema asikiapo ndipo atakapokujibu.
Ndiyo.
Watu wengi wanalalamika wakati umuulize hicho kitu umewahi kuomba?
Ndiyo.
Hajawahi kuomba.
Amen.
Halo?
Amina.
Sasa unaweza kusema mtoto anasumbua.
Ndiyo.
Umewahi kuomba hata kwa ajili yake? Pengine hujawahi.
Amen.
Halo?
Amina.
Jifunze kwenye maisha yako. Jifunze kwenye maisha yako.
Ndiyo.
Kila kitu kitangulize kwa njia ya maombi.
Amina.
Kitangulize kwa njia ya nini?
Kwa njia ya maombi.
Kwa njia ya nini?
Kwa njia ya maombi.
Kwa njia ya maombi.
Amen.
Ukitanguliza hicho kitu kwa njia ya maombi, utaona ushindi wa Yesu.
Ndiyo. Amina.
Isaya 30 mstari wa 19.
Isaya 30 mstari wa 19, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo.
30 mstari wa 19. Nisome.
Kwa maana watu watakaa katika Sayuni,
Kwa maana watu watakaa katika Sayuni, huko Yerusalemu.
huko Yerusalemu, Wewe hutalia tena.
Nini?
Wewe hutalia tena.
Wewe hutalia tena.
Hakika yake atakuonea rehema nyingi.
Hakika yake Atakuonea rehema nyingi.
nyingi Kwa sauti ya kilio chako,
Endelea. Kwa sauti ya kilio
chako asikiapo.
Subiri hapo kidogo. Amen.
Amen.
Wangapi wamewahi kulia kwa ajili ya Yesu? Nauliza swali. Wangapi wamewahi kulia kwa ajili ya Yesu? Kutoa mchozi kwa ajili ya Yesu. Umewahi? Umewahi kutoa mchozi kwa ajili ya kazi ya Yesu? Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6.
Zaburi 126 mstari wa 5 na wa 6, ninasoma kwa jina la Yesu Kristo. Wapandao kwa machozi
Wapandao kwa machozi
watavuna kwa kelele za furaha,
watavuna kwa kelele za furaha.
Ingawa.
Subiri kwanza. Wangapi wanataka kuvuna kwa kelele za furaha? Swali, umewahi kupanda kwa machozi? Umewahi kupanda kwa machozi?
Amen.
Hela ya kumlipia mtoto ada ukatoa sadaka. Umewahi? Umewahi? Sema amen.
Amen.
Hebu endelea pale.
Mstari wa 6.
Wa 6.
Ingawa mtu anakwenda zake akilia,
Ingawa mtu anakwenda zake akilia anapotoa ile sadaka yake, mbegu yake, matoleo yake. Endelea.
azichukuapo mbegu za kupanda,
Achukuapo mbegu za kupanda,
hakika atarudi kwa kelele za furaha,
Atarudi kwa kelele za furaha,
aichukuapo miganda yake. Amen.
achukuapo mavuno yake.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Kuna mahali pamoja tu
Ndiyo.
Yesu alilia.
Amen.
Mnafahamu? Kwenye Biblia kuna mahali ambapo Biblia inaonyesha kwamba Yesu alilia. Ni wapi? Ni wapi? Alipoambiwa Lazaro amefanya nini? Nikuulize swali, unafikiri kwa nini Yesu alilia? Alikuwa analilia maiti. Kwa nini Yesu alilia? Moja, Yesu alikuwa anampenda Lazaro.
Amen.
Mbili, Lazaro alifanya kazi ya injili pamoja na Yesu.
Amina.
Hizi ndio sababu kubwa mbili.
Amen.
Ila Lazaro alichemka.
Ndiyo.
Alifanya nini?
Alichemka.
Alichemka.
Ndiyo.
Alimwacha Yesu akahubiri injili, yeye akakaa nyumbani, magonjwa yakampiga.
Ndiyo. Amina.
Kuna watu wanaumwa kwa sababu hawamtumikii Yesu.
Ndiyo.
Nasema hivi, kuna watu ni wagonjwa si kwa sababu ni wana magonjwa, ni kwa sababu hawamtumikii Yesu.
Ndiyo. Amen.
Lazaro alibaki nyumbani, akamwacha Yesu anapiga injili.
Ndiyo. Amen.
Lazaro amebaki nyumbani, magonjwa yakampiga huko huko.
Ndiyo. Amina.
Yesu alipopelekewa taarifa kwamba Lazaro anaumwa,
Ndiyo.
Biblia inasema Yesu alibaki huko huko siku mbili
Amen.
mpaka alipopewa taarifa kwamba amekufa.
Ndiyo.
Kwanza kupewa taarifa yeye mwenyewe akajua.
Amen.
Akamwambia rafiki yetu Lazaro amelala.
Ndiyo.
Baadaye akamwambia amekufa.
Ndiyo.
Ndipo tunamwona Yesu anarudi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Anapokelewa na Martha na Mariam, wanaenda kwa Lazaro.
Ndiyo. Ndiyo. Amina.
Ndipo Yesu anatoa mchozi, mmemweka wapi?
Amen.
Nikuulize swali.
Ndiyo.
Yesu anaweza kutoa mchozi kwa ajili yako? Nakuuliza swali. Yesu anaweza akatoa chozi kwa ajili yako? Jibu ni rahisi tu.
Ndiyo.
Unaishi maisha ya kumpendeza Yesu?
Amen.
Kama unaishi maisha ya kumpendeza Yesu
Ndiyo.
na kuifanya kazi ya Yesu, Yesu anaweza akatoa mchozi kwa ajili yako.
Ndiyo. Amen.
Ndio Biblia inasema awagusaye ninyi agusa mboni ya jicho langu.
Ndiyo. Amina.
Anayekugusa wewe agusa mboni ya jicho lako.
Ndiyo. Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Nataka leo usimame umwambie Yesu akulipie kisasi.
Amina.
Yeye atalipa juu ya maadui zako.
Amen.
Wanaokuchukia Yesu atashughulika nao.
Amen.
Wasiopenda mafanikio yako Yesu atashughulika nao.
Amen.
Wanaokupiga vita kwenye wokovu Yesu atashughulika nao.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Wewe simama na Yesu. Yesu alitemewa mate.
Ndiyo.
Pengine wewe hujawahi kutemewa mate.
Ndiyo.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Yesu alipigwa makofi.
Ndiyo.
Wewe hujawahi kupigwa hata kibao.
Amina.
Na ukipigwa kibao lazima urudishie.
Ndiyo.
Halo. Halo.
Amen.
Halo.
Amina.
Halo.
Amen.
Halo.
Amen.
Hivi taji ya miba, yani miba inaingia ingia huko. Hiyo ni ishara kwamba Yesu alitukomboa ufahamu na akili, kila kitu.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Nataka umwambie Yesu aondoe kinyongo chochote kwenye maisha yako. Sema amen.
Nami.
Anza kuomba, mwambie Yesu apigane na watesi wako, wale wanaoshindana na wewe, wale wanaokutakia mabaya, kisasi chochote kile kisasi. Mwambie Yesu unalipa kisasi. Wote waliotupa mishale, hiyo mishale, mwambie Yesu, hiyo mishale itarudi kwao. Yesu, hiyo mishale itarudisha kwao. Wale wote, wale wote, wale wote, wale wote, wale wote, wale wote. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila tego, kila tego walioliweka juu yako, hilo tego linarudi kwao. Hiyo mauti, hiyo mauti, hilo jambo baya walioliweka, wanamaliza mifugo, wanaharibu vitu vyako. Mwambie Yesu, utapigana nao, utapigana nao. Nguvu zako zitatawala juu yako, nguvu zako zitatawala juu yao. Yesu atauona mkono wako. Achilia mkono wa Yesu. Mwambie Yesu, kutana nao. Achilia mkono wa Yesu. Mkono wa Yesu utapigana na watesi wako. Mkono wa Yesu utapigana na maadui zako. Mkono wa Yesu unakwenda kuwashinda watesi wako. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, ni wakati wako wa kushinda, ni wakati wako wa kushinda, ni wakati wako wa kushinda. Yesu akupe ushindi, Yesu akutendee mema, Yesu akufanikishe, Yesu akuinue, Yesu akutendee. Mwambie Yesu, pigana na watesi wa maisha yangu, pigana nao, pigana nao wanaokudhihaki. Kuna watu wanaokucheka, wanakucheka kwenye wokovu, wanakudhihaki kwenye wokovu. Mwambie Yesu, pigana na watesi wangu, kisasi ni juu yako e Bwana Yesu. Simama, simama pa upande wangu. Mwambie Yesu, nitetee, nipiganie, nitetee. Yesu ni mtetezi, Yesu ni mtetezi, Yesu ni mtetezi. Yeye ni kibali, yeye ni kibali, yeye ni kibali. Endelea kuomba wakati ni saa ya kipekee, ni saa ya baraka kabisa, ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa ushindi. Endelea kuomba wakati huu. Yesu anakutendea, Yesu anakuinua. Endelea kumwomba Yesu, Yesu anakutendea sasa. Ni wakati wako wa ushindi, ni wakati wako wa ushindi. Endelea kupokea nguvu, endelea kupokea uwezo wa Yesu, uzidi kutawala katika maisha yako. Mwambie Yesu, pigana na watesi wangu leo. Yesu apigane na watesi wako, apigane na maadui zako, wale wote, wale wote waliosimama kinyume pamoja na maisha yako, waliosimama kinyume juu hata ya watoto wako, juu ya afya yako, juu ya uchumi wako, juu ya kazi yako. Yesu anapigana nao. Endelea kuomba wakati.